Anatokea mtu kuanzia kesho siku ya tarehe 2, labda analeta chai, analeta kahawa, ama analeta nini, kazi yake kugawa tu. Ndani ya masiku 10 atakuwa amefanya kubwa sana, atakuwa amefanya kubwa sana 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 sana, ni jambo la kheri. Ama anaweza akatokea tu mtu hapo, si mnaona watu walioko wachache, anaweza akafanya mtu timing tu, mtu mwenye uwezo wake akafanya timing, akaambia, akaona wapo wangapi, anamtuma kijana wake, yeye yupo kwenye gari, anaona wapo kama watu 30 hapo, zinaletwa bahasha ya 30, chwa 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 chwa, alafu watu wanapele bana, njoo huyo, washaondoka na gari. Kesho haji, anakwenda msikiti mwingine. Utakuta msikiti kama zikigawanywa bahasha hapa, msikiti unajaa ujai? Nyewe mnasemaje? Fahamu cheza maokoto wewe. Mzee wa maokoto mwenyewe anajua wewe. Kwa mfano zikigawanywa leo zikaja zikagawanywa bahasha hapa, zikagawanywa bahasha, na katika ile bahasha nakumbuka msikiti mmoja, sitaki kuutaja ule msikiti hapa hapa Kinondoni, msikiti mmoja ndani ya 10 la mwisho ziligawanywa bahasha nadhani laki laki. Ilikuwa hatari wewe. Ikafungwa milango kwanza. Baada ya kufungwa milango, wale ambao walioko vijiweni, tunajua misikiti kuna vijiwe, wakagawanyiwa. Baada ya kugawanyiwa, alafu yule mtoaji ameshaondoka, ndio watu wanaambia jamani, tumetoka msikitini. Kuna Mwarabu amevuruga mazingira huko. Vipi? Bahasha 100,000. Watu wametoka wote, hata wasiokuwa na udhu kukimbia msikitini. Wanamkuta jamaa huyo kisha ondoka. Siku ya pili wamejazana hao, hajarudi mpaka leo. Sasa huyu bwana aliwapa 100,000. Unajua umemtoa mtu pahala pazito, huenda anakwenda kulipa kodi ya nyumba, huenda analipa deni la mtu, huenda umemlisha chakula cha wiki nzima, mwezi mzima. Sawa, sema alhamdulillah, huyu mtu ametoka wapi ya Rabbi? Huyu mtu ametoka wapi? Unaweza kumsikia mtu, ya Rabbi, hawa watu ndio wanatakiwa waishi, hawa ndio wanatakiwa wawepo. Na ni kweli watu kama hawa. Kwa ndugu zangu, masiku 10 ameyasifia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi, na Allah ameyaapia walfajiri, na pia wakati wa alfajiri huo tumeshaeleza fadhila zake, walayalin ashri, na masiku 10 ya mwanzo ya mfungo 3. Kwa hiyo nimefikisha ujumbe huu, kazi yenu sasa, kila mmoja atakayefikiwa na mawaidha haya aangalie anafanya nini.